Asante sana. Mimi naitwa Engineer Kevin, Spika la Bunge la Nchi Jacaranda. Leo nimekuja na jambo kidogo sana. Nataka niongee hii siasa ambayo inaendelea kwetu hapa ODM na hii serikali yetu UDA, serikali ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niseme hivi. Nimesikia saa hii kuna malumbano ambapo watu wanalumbana pale kwa ODM, pale kwa UDA, between Kithure Kindiki na Oburu Odinga. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi naongea kama Mkenya, naongea because najua sheria ya Kenya hii, nafuata sheria ya Kenya, lazima niseme ukweli. William Samoei Ruto, kama wewe unataka tukuunge mkono 2027, tunataka deputy president lazima tupewe kama ODM. Na si deputy president peke yake, tunataka pia governor wa Nairobi lazima itoke ndani ya ODM. Hii hakuna kuongea, hakuna tena kuongea na watu wengi ati mara lazima tuongee hii, mara sisi tunataka hii. Lazima Kithure Kindiki, lazima ukubali hiyo deputy president yako kula paka next year mwezi wa 8. Tukienda election, miaka yako imeisha, waachie mtu wa ODM ambaye atakuja kunominatiwa apatiwe deputy president. Hatuwezi kubali tukupatie UDA deputy president na tupatie tena president. Hatuwezi kubali. ODM iko na kura mingi sana, tuko na almost 20 12 million votes Kenya hii. So msirudi kutisha sisi ati oh, mara ODM hawezi pewa deputy president. Sijui mara hii lazima tupewe deputy president of Republic of Kenya 2027. Na gavana wa Nairobi lazima tena tuongee mambo ya ministry, lazima tugawe half half. Kithure Kindiki, kama unataka deputy president, mwambie Rigathi Gachagua hata kunyang'anya kura ya Central. Rigathi Gachagua amekulemea Central. Anakupigana wewe kila siku. Wewe unaangalia alafu unataka deputy president. Lazima ukuje kwa meza na kura ngapi ambayo unatoka nayo Meru, unatoka nayo Central Kenya. Because 2027 kila mtu atakuwa busy kutafuta kura yake. Hakuna mtu ataconcentrate na mwingine. So lazima tuambie tu ukweli. Hii by election ambayo imefanyika Kenya haita determine ile kura ambayo itapigwa 2027. Sasa hii wananchi wameamua. Hii Kenya mtu ambaye tumejua yeye ako sure atakuja kurudi 2027 ni President William Samoei Ruto. Hata wananchi wanajua, hata wao wanapinga wanajua William Ruto kutoa kwa serikali itakuwa ngumu. Hiyo ndio president ambayo tunataka badilishe nchi, lakini lazima tuangalie kimacho. Mimi na support yeye with the condition. Si support yeye tu kwa sababu naenda na support William Samoei Ruto. No. Lazima ni support William Ruto na condition. Kitu ya kwanza, tunataka dawa iko hospitali. Kitu ya pili, tunataka barabara itengenezwe. Kitu ya tatu, tunataka watoto waende shule. Fees ikuwe chini. Kila kitu tunataka Kenya ikuwe cheap. Wakenya waishi na amani. Hatutaki mambo ya kupiga kifua ati tunapiga kelele oh mara hii sijima. Hata hiyo group wanapiga kelele at one time. Wakuje na candidate ambayo wanajua wanaweza kuja kubadilisha nchi. Watuambie sera. Ndio tukisupport hao wanajua huu mtu ako na sera yake. Lakini nyinyi mnakuja tu one time. One time haisaidii Kenya bwana. Hii mambo mnapiga kelele kupiga siasa ya ukabila Kenya, ndio maana tuko na shida ya Kenya hii mpaka leo. Mimi naongea kama Engineer Kevin, speaker la bunge la nchi ya Jacaranda. Nasema lazima hii Kenya ibadilishwe, na mtu ambaye atakuja kubadilisha hii Kenya, nataka niwaambie wa Kenya, ni William Samoei Ruto. Hiyo ni ukweli. Lakini kutoka gavana kurudi chini mpaka hii MCA, hapo tutanyoroshana. Hapa kuna chama. Hii mambo ya kufuata chama Kenya hii imetuweka tumekuwa wajinga zaidi. Imeweka tumekuwa wajinga. Pia chama ambayo ya ODM na UDA lazima mkuwe transparent na wale wananchi ambayo itakuja kusimama 2027. Bora uko na pesa, hata kama huna pesa. Lazima uangaliwe inalingana na sheria, na pia mtu akishinda ya halali apewe tiketi yake. Pia nimeona wale mandugu zangu walikuwa naona William Ruto na Oburu Odinga walikuwa wanasoma vitu zao juzi za 10 points agenda. Tena leo wameweka yao. Wameanza ku criticize government. Mimi nataka niwaambie hata nyinyi viongozi ambao mna criticize government, nyinyi pia mumeajiriwa na munakula mshahara juu ya hii serikali, na nyinyi ni wabunge, nyinyi ni masenators, wengine ni governors, wengine pia wanafanya kazi ya serikali. Nyinyi mkuje tuambie, nyinyi kwanza, mahali ambayo mnatoka, mmefanyia wananchi nini? Mumefanyia wananchi nini? Badala mkuje mtuambie si mara nini nini nini, mstero mingi mahali ambayo unatoka. Wewe Sifuna unapiga kelele Kenya hii. Hii Nairobi ndio tulikuwa na Lake Victoria juzi. Maji ilikuwa inapeleka watu hapa juzi. Hatuwezi sasa kazi yako ni kupiga kelele, unatafuta president. Come baby come. Tutakunyorosha asubuhi saa 2 kama saa hii tumesha kugonga asubuhi. Tumemalizana wewe mambo ya president. Mtu asikudanganye atukuje kwa president. Wewe kuja, mimi sisi tunakutamani sana.
Kuja na tuogopi, kuja usome president, tutakugonga asubuhi. Sasa hii nimeona watu wako, uko na mama nyingine hapo sura mbaya, ati PA wako. Nimeona saa hii ameanza ku threaten medias. Ati sasa nyinyi hamujaingia kwa kiti, lakini mmeanza madharau. Ati mnasema hamutaki media ndogo ndogo, ati online media, ati mnataka mainstream. Ati Citizen, NTA, KTN, NTV. My friend, kama mko na madharau na mjapata kiti, mmeanza kufukuza media, wananchi wa chini. Mkiingia, hiyo ndio uzuri ya Ruto. Ruto akiingia mahali hawezi kila mtu anaingia mpaka chokora ashike kamera. Leo mmefukuza media ambao walikuwa wanataka kuwauza, na hao ni wananchi wa chini ambao wanaji survive tu chini. Alafu mnatuambia ati wewe ndio Sifuna. Sifuna ya nini? Kwanza kaa na bibi yako uzae, uoe vizuri, ukae na bibi uzae, wacha kuja kusumbua Kenya bwana. Kwanza una bibi si yako, unakuja kusumbua sisi hapa. Umechukua bibi ya mtu unatembea nayo kwa barabara, ati unamangamanga Kenya hii, ati unataka ni president. President gani na umekaa na bibi si yako? Wacheni kubeba sisi ufala bwana. Hii Kenya hatuwezi badilisha na ujinga ambayo mko nayo. Hii Kenya tutabadilisha na mlevi. Wewe shinda kwa baa tu Nairobi na maji inapeleka watu. Mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Babu Owino, wewe ni rafiki yangu sana. Mimi nakuomba toka kwa hiyo team ambayo itaweka uanguke kiti na Nairobi. Nakuomba. Wewe ni rafiki yangu, tunaongea na wewe kwa WhatsApp kila siku. Wachana na hiyo team. Kuja mahali ambayo unajua utakuja kupata kiti yako governor Nairobi 2027. Mimi nakusupport kama governor Nairobi 2027. Sitaki mahali ambayo itakuwa ngumu kuuza. Because unajua saa hii watu wengine kwa kusaidia na kupangia vibaya sana. Hata hiyo group ambayo unatembea nayo hawakupendi. Wanakudanganya tu, wakupendi. Kuja hapa mahali tuko tukusupport upate governor Nairobi. Kuja ODM hapa. Hii ODM lazima upate nayo governor. Lazima upewe ticket wapende wasipende. Na hii ODM kuja kwa serikali maluburu wako. Wachana hiyo team itakuweka kuanguka Nairobi. Wachana nao watu. Mimi nakuomba Babu Owino, nakuomba. Wachana nao watu. Hatutaki stress. Mimi nakuongelesha kama rafiki yako, tunaongea kila siku. Mimi nakuongelesha na hiyo si chuki. Unaona? So kuja pale tuko. Wachana hiyo timu itawekwa tupoteze Nairobi. Hii Nairobi tupojipanga vizuri, my friend. Huyu mtu mnaona sura mbaya hapa, kuna tumbo mbaya hii unatoka bazu, atakuja kwenda Nairobi. Because kuna mchezo ambao Sakaja konayo. Kuna mchezo pia tumeanza sisi. Kuna mchezo nimesikia labda pia juzi alianza hapa nataka gavana Nairobi. My friend, atupojipanga hii Nairobi vizuri my friend, tutagonga ukuta. Na hiyo ndio raia watu wanataka tupigane ndio wakuja penye katikati. Na hiyo tutakubali, lazima tuambie Wakenya. Babu Owino kuja hapa mahali tuko. Wacha hiyo kukaa kando. Watu wasikudanganye. Serikali tumeRaila wamepigana serikali 40 something years mpaka baba amezikwa. 40 something years baba amezikwa kama hajapata ile kitu anakuwa anataka. Na baba alikuwa na stamina, baba alikuwa na nguvu. Bwana, kupigana serikali ambayo kwa kiti ni ngumu sana. So kizungu inasemanga if you cannot beat them, join them. Wacha tu join tupate maendeleo, tupate barabara, tutengeneze vitu ambavyo inatakikana, tupate stima. Wale ambao viongozi ambao walipewa kazi kutoka pale Luo Nyanza, wale wa ODM, wafanyie wananchi kazi because mmepewa kazi ya tu kuwa nayo. Hiyo ndio mkono ambayo Ruto amerudishia sisi kama watu wa ODM. Kama huwezi fanyia wananchi kazi, tutakutana na nyinyi 2027. Hatutaona sura yenu kila mahali. Ya mwisho, nataka niongee na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, nimeona kuna madharau sana Kenya hii. Juzi niliona ukuwa unahojiwa na media. Tena ukatusi Raila Amolo Odinga ambaye alikufa tukazika. Nataka nikwambie hiyo madharau ambayo uko nayo, sisi wa Kenya tunakuangalia. Aswa sisi ambayo watu kutoka kama Nyanza province. Umetusi Raila Amolo Odinga kama bado ako hai. Bado natusi Raila Amolo Odinga kama bado amekufa. Hiyo madharau uko nayo na Wajaluo. Na hiyo hasira uko nayo Wajaluo, tutakuonyesha bila hasira inakuanga. Hatuwezi kubali tusi Raila kama amekufa. Na Raila Amolo Odinga alipigania hii Kenya, ndio bado mpaka saa hii wewe unakulia. Hii sasa hivi ambayo unapigia deputy president na ulikuwa, hiyo vita ambayo ingekuwa Raila Amolo Odinga haungepata. Hii mambo ya gavana sasa wanapigana saa hii, nyinyi ndio mlipinga. Na hiyo ile wakati William Samoei Ruto. Ingekuwa Raila Amolo Odinga haungekuwa umepata hiyo governance. Hata hizi ma senators. Mimi nataka nikwambie, wacha kutusi Raila Amolo Odinga. Ikuwe ya mwisho na ya kwanza.
Tumekubembeleza ya kutosha. Tumejaribu kunyamaza kama serikali, kama sisi Wajaluo, lakini bado hauoni. Tutakukujia. Tutakukujia. Kifo ya baba iliumiza sisi kama Wakenya. Kifo ya baba iliumiza sisi kama Wajaluo. Tuko na uchungu. Hatujaona kifo kama hii mimi tangu nizaliwe. Unaona? Lakini wewe sasa unakuja unaanza kutusi Raila Amolo Odinga akikufa. Umetusi baba kama bado ako hai, umetusi Raila Amolo Odinga kama uko kaburi. Wewe pia yako ni kesho. Utakufa kama Raila. Tena kifo yako itakuwa mbaya zaidi kuliko hata ya Raila Amolo Odinga. Hiyo madharau yako maliza leo. Na sisi tunakuwarn, sisi kama Wajaluo. Jaribu tena. Thank you very much.